Kwa nini nimeingia hapa moyo wangu umeanza kuugua, lakini tunaweza tukasimama kwa dakika chache, alafu ukapiga Mungu magoti hapo ulipo, mwambie Mungu, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Yesu, rehema zako, rehema zako Yesu, rehema zako zizungumze juu ya maisha yetu, rehema zako zizungumze juu ya maisha yetu. Mwambie Mungu, nahitaji rehema zako kuzungumza juu ya maisha yangu.
Thank you, Jesus. Oh, Shada. Baba, rehema zako. Sema Bwana kwa habari ya watoto wako. Shada. Mashoda. Isha Your mercy prevail over, Lord.
Sijui kwa nini nimeingia tu moyo wangu umeanza kuugua, lakini Roho Mtakatifu anapougua ina maana kuna jambo anataka kuzungumza ama kuliweka sawa ama kuweka sawa. Kwa hiyo unaweza usielewe nini cha kufanya, lakini ukanena kwa lugha, kwa sababu tunapoomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sante librosa ya ramashete resanta la kosha tili brahanta ya kasa telebrosa mantelo kosha telibrahimande likasatara ekarabashatelekos andilibrantaraba ekosandelibrokosha terebeketeriama lekoshatarabasi mekoshatarabatelikaya ekaya barande yasitelikosharabatelia makosa rabatele koshantelia. Umimine moyo wako mbele za Mungu, acha Roho Mtakatifu ambaye anajua siri za Mungu atusaidie naye kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Rasante librako shatere brata lekaya basheti librankereboza likaya rababashete rekosa ya rababa ekatere baba
Your mercy, Lord.
Ikarababoshanteribroko ya rabashalikaya ikarabashitaribrande likaya rabababashetete rikoshande libraloko ya bashete. Usituache Yesu, usituache Yesu, usituache Yesu, usituache mpenzi wetu. Marate likaya rabashete likaya rarabu ekashante librokosante liandeli lekaya basheli brandoroko ya bashete. Roho Mtakatifu rekete likaya take over control sande librahante yekate libroko shante lebaranda raboboshete lekosarabatale yekarabasheliamande yekosalibroko yamashete kerekosalia. Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi, take over control. Rasita libra kaya mandirianda meshanta rabatelekea rasatelika ya rababashete leka ya rabashete librahata leko ya bashetekea lako ya rabrahati librahande. Roho Mtakatifu unayejua mafumbo ya Mungu, rika ya rabasetekere bashete rika ya rabashete librahanta, Riamase teriakaya. Ekarabashenterebos. Rasenteli brokoyama. Resantiria brandeleka. Yekarabasiandia baya. Mayakaya rabasiandia. Ekosha rababaserekete. Lekaya rabasete. Tunajua Yesu, tunajua Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwenye rehema nyingi. Wewe ni Mungu unayekirehemu kizazi na kizazi. Rehema zako hazipungui, rehema zako haziishi, rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Tunaomba rehema juu ya kanisa hili, tunaomba rehema juu ya viongozi wa mahali hapa, tunaomba rehema juu ya watoto wa mahali hapa, tunaomba rehema juu ya watu wako mahali hapa. Rehema zako Mungu zizungumze kwa uzembe wetu Bwana, tunaomba rehema zako. Oh, shanderika ya rabababasete, hasira yako isiwake juu yetu Yesu, hasira yako isiwake juu yetu Bwana, hasira yako isiwake juu yetu e Bwana. Mashata rabasete sete mandeletetete rasanda rabababa shetete. Ah, la mama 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 shanda rabababa la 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 shetete. Santerebo. Shantaramate. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwa namna ya ajabu sana. Makoramashita rabatelekaya ndalakusanti makaya tara letarikushana mayakaya rabababa le santa. Nguvu ya Roho Mtakatifu yekete brandelikaya bashete asanda rabateleke rasande lekete mande leko shata rabatelekete mande likaya bashatata randeleke masaratala koshandeleke asande librasarateleka mayako rabashateleka amasinde librahata pesata mandelikosate mandelikosate yeketerekosate yakotari bandelika shata rabaseleke mandeli kushatili bramantelika yabashete yeko shata rabateli koshate. Usitoke hapo, usitoke hapo. Matelika ya rabatelekete yeko shata rabatele. Hatupotezi muda. Rateleke mateleketa rabata rabata atelekete libatalaka mandelekete likaya mashata rabatele lakaya baselia baya ndelekasatelia malakaya bashetete maretetetete likaya rabababa mayakateli brata rabashete masetetetete rikaya raba.
Bwana, Baba Karo na
Satarabate. Ayakaya rabate. Satarabata. Ekaya rababa. Usitupite Bwana, tuko hapa. Tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu. Tuko hapa watoto, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Basatara baba. Satatata baba. Satetete rasanteri kateri. Eyaba baba sat. Satarabate. Ekaya basatere. Atarabatarabat. Atarabatarabat. Lasatara baba baba. Ayabasantelika. Yakoshaterekete. Ekayabatarabatere. Resatarabakai. Mandeleketere. Ah. Rasata. Sata. Hatukustahili. Katika jina la Yesu. Tukisoma Zaburi ya 102 mstari wa 26, Biblia inasema kwamba hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Mungu wetu ni yeye yule, miaka yake haikoma. Vyote vitaharibika na kuchakaa, lakini yeye ni Mungu anayedumu milele. Yeye ni Baba wa milele, hasemi uongo na hajui kusema uongo. Kila neno linalotoka katika kinywa chake anasema haliwezi kuja bure mpaka lifanye kile ambacho amekusudia. Usiache kumwamini Mungu katika kuwa wana wa giza, alafu ikatuingiza kuwa wana wa nuru. Na kazi ya msalaba ilitupa haki ya sisi kuwa wenye haki wa Mungu. Biblia inasema kwamba yeye ambaye hakuwa anajua dhambi, Mungu alimtoa mtoto wake afanyike kuwa dhambi kwa ajili ya makosa yetu. Kwa Yesu sio kwamba tu alibeba dhambi zetu, lakini alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo alivyofanyika kuwa dhambi, tulihamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kuingizwa katika ulimwengu wa nuru. Kile kitendo kinatupa sisi ujasiri wa kusema ya kwamba sisi ni wenye haki wa Mungu. Tuna haki ya kurithi pamoja na Kristo. Tuna haki ya kurithi ahadi zilizopo ndani ya neno la Mungu. Kila neno ambalo Mungu ametuahidia ni la kwetu. Tuna haki ya kumiliki kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukajifunza kwamba kutambua kwamba wewe ni mwenye haki si tu ni swala la mafundisho kwamba nimefundishwa ya kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu, lakini kutambua ya kwamba wewe ni mwenye haki ni silaha inayotusaidia sisi kuzima mishale yote ya adui. Kwa hiyo unapotambua wewe ni mwenye haki, unakuwa umejivika silaha. Na tukaangalia katika ile Waefeso 6 Anasema vaeni silaha zote za Mungu, alafu simameni mkiwa mmejivika kweli viunoni mwenu na dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo haki ni silaha ambayo shetani akiachilia mishale yake kwako, unakuwa na ujasiri wa kusema mimi ni mwenye haki wa Mungu. Madaktari wakisema kwamba wewe ni mgonjwa, unayo ujasiri wa kusema mimi ni mwenye haki wa Mungu, nimehamishwa kutoka katika kutokuwa na ulinzi na nimeingizwa katika kuwa na ulinzi wa kimungu. Umepewa haki ya ulinzi kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tukajifunza kwamba ile haki tunaipokea kwa imani, kwa sababu kwa matendo ya sheria hayatupi uhuru wa kumiliki vya Mungu, lakini kwa imani tunapata ujasiri wa kumiliki vya Mungu. Matendo ya sheria yanatupa hukumu ndani yetu, lakini imani inatupa kuwa haki. Na ndio maana kwa imani tunafanyika wenye haki hata kupokea baraka za Ibrahim. Kwa matendo ya sheria hatustahili hata kukikaribia kiti cha neema, lakini kwa imani tunastahili kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa imani tumeketishwa mahala ambapo Kristo ameketi. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kwa nini sasa ili tupokee hii haki tunatakiwa kuamini. Haleluya.
Amen.
Tukajifunza kwa nini haki inapatikana kwa njia ya imani. Kwa sababu hatuwezi kupokea haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria hatustahili hata kukikaribia kiti cha neema. Na tukaanza kuangalia katika ile Wakorintho wa kwanza. Okay. Tukasema kwamba tunapokea haki kwa imani kwa sababu kwa akili za kibinadamu hatuwezi tukapokea mambo ya kiroho. Mambo yote ya ulimwengu wa kiroho yanamilikiwa kwa imani. Na ndio maana katika ile Wakorintho wa kwanza ambao tulianza kuiangalia jana, Biblia inasema kwamba Mungu ameifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu. Kwa akili za dunia hii hatuwezi tukapokea haki, kwa sababu kama kikawaida mtu akikukosea inachukua muda kumsamehe. Je, tunawezaje kuamini, yaani kuwa na ujasiri wa kujua kwamba Mungu ametusamehe kama si kwa njia ya imani? Kwa tukajifunza kwamba tunaamini ili tuwe wenye haki, ili tupokee kuwa wenye haki ni kwa njia ya imani, ni kuamini, kwa sababu mambo ya ulimwengu wa roho yanamilikiwa na watu wenye imani. Yeyote ambaye hana imani hawezi kumiliki vilivyo vya rohoni. Kwa hiyo hata kama tumehamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kuingizwa katika ulimwengu wa nuru, usipoamini hauwezi ukaimiliki nuru ya kuhamishwa kwako. Tusome kabla tuendelee na hii wa Korinto. Okay. Tusome kwanza ile ya Waebrania. Waebrania 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, Na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Nikafikiria wakati nasoma hili andiko, kwa nini tuogope? Tayari anasema kuna ahadi ya kuingia katika raha. Kwa nini ukose kuingia katika hiyo ahadi ya kukuingiza katika raha? Mstari wa pili unatujibu, unasema kwamba maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Kuna aina mbili ya watu wanaelezewa hapa, sisi na wao. Sawa? Tuende taratibu ili tuelewane. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Sasa hizi habari njema inaweza zikawa ni habari za uponyaji, inaweza zikawa ni habari za afya, zinaweza zikawa ni habari za mafanikio, zinaweza zikawa ni habari za ushindi, zinaweza zikawa ni habari za kumiliki. Lakini anaendelea anasema hivi, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa hiyo unaweza ukahubiriwa habari njema. Nimekuja hapa, naweza nikawa nimetamka vitu kutoka katika neno la Mungu, lakini Paulo anasema kwamba tuogope kama kuna ahadi ya kutuingiza katika raha ya Kristo, tuogope miongoni mwetu kusitokee mmoja wetu wa kuikosa hiyo ahadi, wa kukosa kuingia katika hiyo ahadi. Kwa nini? Kwa sababu hata sisi tulihubiriwa habari ile ile ambayo watu wengine walihubiriwa, lakini kwa nini wale haikuwafaa? Kwa sababu ile neno halikuchanganyika na imani ndani yao. Ina maana ili kumiliki, kwa nini sisi limetufaa? Kwa sababu limechangamana na imani.
Amina.
Ina maana neno lolote lisipochangamana na imani haliwezi kukufaa. Nitasimama, nitahubiri, nitakuwa kama napiga makelele, lakini halitakufaa. Lakini hawa liliwafaa kwa sababu walipolisikia lile neno ya kwamba mimi ni mwenye haki, wakalichanganya na imani ndani yao, wakamiliki kuwa wenye haki wa Mungu. Waliposikia neno ya kwamba mabaya hayatanipata wala tauni haitaingia hemani mwangu, hawakuishia katika kulisikia, walilichanganya lile neno na imani, wakamiliki, wakaingia katika raha ya lile neno.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo naona ili tuingie katika raha ya neno lolote, Biblia inasema katika ile ahadi. Kwa hiyo kuna ahadi ngapi Mungu amezinena katika hili neno lake? Ili tuingie katika raha ya kuwa wazima, ili tuingie katika raha ya kuwa vichwa na si mkia, ili tuingie katika raha ya kuyaweza mambo yote, lazima lile neno linalohubiriwa tulilolisikia lichanganyike na imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Na ndio maana Mungu akasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita na kuwa sina furaha naye. Kwa sababu mambo yote ya Mungu, mambo yote ya Mungu yaliyopo, yaliyofichwa katika ulimwengu wa kiroho, tunayamiliki kwa imani.
Amina.
Ibrahim alipopewa ahadi alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa maana ya kuimiliki ile ahadi, kwa sababu alichanganya neno alilolisikia kutoka katika kinywa cha Mungu na imani ndani yake, akamiliki lile neno ambalo Mungu alizungumza kwamba nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Akaamini. Na Biblia inasema kwamba hivi, alipoamini akahesabiwa kuwa mwenye haki.
Mwenye haki wa nini? Katika lile neno aliloliamini. Neno lolote unaloliamini una haki ya kulimiliki. Sasa hapa tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu, lakini yako maneno ambayo sometimes tunayasikia huko mitaani na tunayaamini. Ndio maana unajikuta kwa kadri unapomuita mtoto mpumbavu, kwa sababu Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Sawa? Imani, tunazungumza imani. Imani, chanzo cha imani ni kusikia. Kwa kadri mtoto anapoambiwa yule ni mtundu sana, kama umechunguza wazazi, mtoto ndo anazidi kuwa mtundu zaidi, kwa sababu amesikia alafu akaamini kwamba mimi ni mtundu. Na baadaye akija kuwa mkubwa kama mimi atakuwa anatoa shuhuda, yaani mimi kwetu walikuwa wananiambia ni mtundu, lakini Bwana amenikomboa. Fanyaje? Kwa nini ameamini ya kwamba yeye ni mtundu? Kwa nini tunaumizwa na maneno ambayo watu wengine huwa wanayanena juu ya maisha yetu? Kwa sababu tunayaamini, na ndio maana kinatuumiza. Neno usiloliamini haliwezi kukuumiza. Kwa hiyo maisha yetu jinsi yalivyo ni matokeo ya maneno tuliyoyaamini. Hasa inategemea ni neno gani ambalo umeliamini. Maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kihuduma, maisha yetu katika ndoa, katika elimu ni matokeo ya maneno tuliyoyaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika ile Wakorintho wa kwanza 1 ambao tulisoma jana. Nairudia tena. Nasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Mungu anazikataa akili za wenye akili wa dunia hii. Kwa hiyo kama utaamua kuamini hekima na akili za watu wa dunia hii, imekula kwako. Kwa sababu anaendelea kusema pale mbele, tukisoma mbele kabisa, tuanze sijui mstari gani? Okay, mstari wa 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua. You see, katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa hekima ya dunia hii hatuwezi tukamwelewa Mungu. Ili umwelewe Mungu, kama wewe ni daktari, ni sawa kabisa kusoma. Lakini tunapokuja katika masuala ya kiroho, mambo hayaendeshwi kwa sababu tumesoma sana, mambo yanaendeshwa kwa imani. Kwa hiyo tunapokuja katika masuala ya kiroho, udaktari wako na elimu za udaktari unaziweka kushoto, unaingia katika elimu ya Kristo ambayo tunamiliki kwa imani. Unapokuja katika masuala ya kiroho, kama wewe ni mwanasheria, kama wewe ni mhasibu, kama wewe ni mwalimu ama chochote ambacho ulikisomea kwa elimu ya dunia hii, unakiacha pembeni, unaingia katika elimu ya Kristo. Na ndio maana hata Biblia Methali iliposema kwamba hivi, ishike sana elimu usiache ende zake, maana huo ndio uzima wako, haikuwa inazungumza kwa habari ya elimu za madarasani, kwa sababu elimu za madarasani haziwezi kufanyika kuwa uzima wetu. Elimu ya Mungu ndiyo uzima wetu. Ndio maana ishike sana hiyo elimu. Elimu gani? Elimu ya Kristo, elimu ya Mungu ambayo inapatikana katika kulijua neno lake. Huo Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima. Mstari wa 22, 23. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali wao waitwao Wayunani, Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Neno linatueleza kwamba hatuitwi kwa sababu tuna elimu, kwa sababu tuna cheo, kwa sababu tuna akili sana darasani, kwa sababu tunafaulu sana. Hapana. Anaendelea sasa hivi, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya duniani, ya dunia, awaibishe wenye hekima. Na Mungu anaposema kwamba aliyachagua mambo mapumbavu ya hii dunia, haimaanishi kwamba aliyowachagua ni wapumbavu, ila ni kwa sababu dunia inaona kana kwamba wao ni wapumbavu. Dunia inamtazama mtu ambaye anaenda darasani kama vile ni mpumbavu. Hayo ni maelekezo ya dunia, lakini Mungu anamuona kama ni mtu mwenye akili nyingi. Na ndio maana Mungu ili kuviaibisha vitu vya hii dunia anafanyaga kazi kinyume kabisa na taratibu za ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa tunapokea haki kwa njia ya imani, kwa sababu kwa akili za kibinadamu mambo ya Mungu ni upuuzi. Kwa akili za kibinadamu mambo ya Mungu ni upuuzi, lakini kwa imani mambo ya Mungu ni ushindi, ni uzima, ni amani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza kwa habari ya imani, tulisema kwamba ili tuwe na uwezo wa kutembea katika ujasiri kamili ndani ya Kristo, ni lazima tuishi kwa imani. Sasa tunapozungumza kwa habari ya imani, imani ni utii. Sio tu swala la kusema kwamba ninaamini, ila ni swala la kuchukua hatua kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo Mungu ametaka ufanye nini na unasema unamwamini Mungu katika lipi? Lazima uchukue hatua kufanya utii, kutii kile ambacho maagizo ya Mungu yanakutaka ufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nitoe mfano hapa. Naomba mtoto mmoja, mtoto wepo wa kiume na wakaka wakubwa wawili. Ukisoma kitabu cha kile Yakobo 2:13, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo haitoshi kusema ninaamini, ila tunatakiwa kufanya matendo yanayoonyesha ama kudhihirisha imani zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, tufanye sasa. Unaitwa nani? Patrick. Aya, huyu ni Patrick. Nimemchukua mtoto, nimeangalia mtu ambaye hatuweza kuibeba hii meza. Amina. Huyu Patrick ni mtu mzima. Amekuwa akimwomba Mungu kwa habari ya kumpa nguvu za kunyanyua hii madhabahu hapa. Aomba Mungu mara nyingi sana. Fanya kama unaomba. Fanya kama unaomba. Au omba Patrick. Omba sasa. Omba, fanya sasa mimi ndio Mungu, niombe. Niombe, nipe nguvu Mungu, ninyanyue hii madhabahu, niombe. Ni ya Simba. Mwana Simba mwenzangu huyo. Chama langu. Unaitwa nani? Robert. Robert. Aya, nikwambia nenda kanyanyue hapo uendi, sawa? Aya. Omba sasa. Nipe nguvu za kunyanyua madhabahu. Robert. Naona niangusha. Okay, tuendelee. Sasa Robert anaomba Mungu nipe nguvu za kunyanyua madhabahu. Na anamwamini Mungu katika kumpatia nguvu za kufanyaje? Za kunyanyua madhabahu. Na mimi nikamwambia Robert, nyanyua madhabahu. Mfano, mimi sio Mungu, natoa mfano. Mimi ndo Mungu sana sasa hivi. Robert, nyanyua madhabahu. Aendi. Kabaki pale pale. Unaona? Lakini Na imani, endelea kuomba, endelea kuomba sasa. Omba hata kama sio sauti, fanya hivi yani. Hapo amekaa anaendelea kuomba. Naomba nguvu Baba. Naomba Mungu anasema nyanyua. Unaona, sina nguvu. Nipe nguvu, nasubiri nguvu. Mungu anasema Robert, nyanyua. Robert, endelea kuomba. Robert, nyanyua. Nini tunafanyaje? Tunaangalia vile mazingira tuliyokuwa nayo hayaonyeshi kama tunaweza tukanyanyua hii madhabahu. Lakini kinachotokea unapochukua hatua kutii kile ambacho Mungu anakwambia kufanya, njoo sasa nyanyua. Nataka wote sasa mje, nikisema nyanyua sasa njoo hapo, nyinyi mnakuja mnanyanyua kwa haraka, sawa? Njoo sasa nyanyua madhabahu Robert. Nanyanyua sasa hiyo kwa haraka. Turudi Mungu. Sawa? Anakuja kunyanyua madhabahu. Ona Mungu ambacho huwa mara nyingi anafanya. Nataka akija anakuja nyinyi mnanyanyua, nyinyi mna nguvu bwana, misuli wanaume. Wanaume? Na nguvu bwana, nyanyua hii faster, sawa? Sio nzito. Robert, nyanyua madhabahu, nimekupa nguvu. Nani ameelewa kitu ambacho nataka naonesha hapa? Turudishe, afu turudi. Turudi kukaa. Wapigeni makofi. Tunapochukua hatua za utii kufanya yale ambayo Mungu anatuagiza tufanye, huwa kuna nguvu hatuioni nyingine inayotenda kazi katika ile utii.
Amina, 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 amina.
Ukibaki unajiangalia kwamba kwa nguvu zangu ninawezaje kunyanyua hii madhabahu bila kuchukua hatua, haitokaa inyanyulike, hautokaa unyanyue. Lakini unapochukua hatua, Mungu yerabatele. Nakumbushwa kwa habari ya wale wakoma. Wale wakoma walitulia. Hebu niambie, wale wakoma wangetulia tu pale pale. Lakini Biblia inasema hivi, na imagine zile hatua za wale wakoma, sio walikuwa wanatembeaje maskini. Lakini Biblia inasema hivi, zile hatua walizokuwa wanachukua, Mungu aliachilia vishindo. Vishindo vilivyowafukuzisha jeshi la Washamu. Unapochukua hatua kutii neno lolote Mungu amekwambia ufanye, kuna kuwa na nguvu nyingine, nguvu yake inaachiliwa katika ile hatua ambayo umechukua.
Amina.
Kwa hiyo inakuwa si mimi tena bali Kristo ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu anayetenda kazi si wewe, ni Kristo.
Amen.
Ile imani inakupa nguvu ya kuyaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Anakutia nguvu kuyaweza. Ulikuwa huwezi mwenyewe, lakini unashangaa, mimi nilizani huu ni msiba mkubwa. Unashangaa unavuka tu. Hujawahi kukutana na watu wamepitia mambo makubwa magumu kweli kweli, lakini wanapita tu. Unasema, yule imekuwaje? Sio yeye. Sio yeye. Na tuna muda mchache. Okay. Jana tulisema kwamba leo utaandika hiyo Yakobo 3:2-13, imani bila matendo imekufa. Tuangalie viwango vya imani. Tulisema jana, ila tuligusia kidogo kwamba kuna viwango vya imani. Na leo baada ya kumaliza ibada ya leo utakuwa umejijua upo katika kiwango gani cha imani. Kwa hiyo tusikilizane kwa makini sana ili ujue ni nini ambacho unatakiwa kufanya katika hiko kiwango cha imani ulichokuwa nacho. Kiwango cha kwanza cha imani ni imani isiyokuwepo. Andika imani isiyokuwepo. Tusome ile wa Korinto, Marko 4. Marko 4. Kama utakuwa umefika utasema amen. Marko 4 kuanzia mstari wa 35, Biblia inasema kwamba siku ile kulipokuwa jioni, Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata mapepo na bahari umtii? Hii ni story ya Yesu na wanafunzi wake. Biblia inasema kwamba akawaambia wanafunzi wake, hebu tutoke hapa tuvuke twende ng'ambo. Biblia inasema wakati wapo katika mto, bahari ikachafuka, upepo mkali ukatokea, kile chombo kikaanza kuyumba, maji yakaanza kuingia katika kile chombo, na wanafunzi wa Yesu wakaogopa, wakaanza kulalamika na kumwamsha Yesu katika kile chombo, maana alikuwa amelala. Wakamwambia, Mwalimu, amka, ina maana si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu akaamka akautuliza ule upepo, bahari ikatulia. Akawauliza, ina maana ninyi watu bado hamna imani? Yesu alikuwa anatafakari pamoja na miujiza yote ambayo ninyi mmeiona. Kumbuka hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa sio watu ambao hawamjui Kristo, walikuwa ni watu ambao watembea na Yesu kila wakati. Yesu anauliza, na ninyi watu hamna imani? Niko na ninyi kwenye boti na bado mnalalamika. Ina maana kuna imani inaitwa imani isiyokuwepo. Na utajuaje kwamba wewe ni mtu ambaye hauna imani? Cha kwanza, roho ya uoga. Una uoga. Ukipita kwenye mambo mazito kidogo, unahisi kuchanganyikiwa, unahisi kukata tamaa, unahisi kuzimia. Na wengine wanasema natamani nife niamke kesho kutwa, au nizimie niamke kesho kutwa, kutokana na hii changamoto ambayo naipitia hapa. Uoga uliopitiliza. Darasani mwalimu amekuja amesema kwamba jiandaeni test hapo, unapata na pressure kweli kweli, kwa sababu mwalimu hajakuandaa. Mtoto arudi nyumbani anakuambia mama, kesho mwalimu kasema nisipoenda na ada ya shule nafukuzwa. Unaogopa, unatamani kukimbia nchi, alafu urudi kesho kutwa baada ya kesho kupita. Lakini unasema nimeokoka na Yesu anaishi ndani yako, ila unataka kuikimbia siku. Ndio hili swali linakuja, je, bado hamna imani? Mmekaa na mimi, mmeona matendo makuu ambayo nawatendea watu wengine, si zaidi kwenu wanafunzi wangu ambao ninawatembea na ninyi kila wakati? Utajuaje kwamba hauna imani? Andika hii kwanza. Uoga ni matokeo ya kutokuwa na imani kabisa. Watu wenye imani hawaogopi. Na ndio maana Zaburi inasema hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, bonde la kukosa ada, bonde la kukataliwa, bonde la kufukuzwa, bonde la kusemwa vibaya, bonde la magonjwa, Zaburi anasema sitaogopa mabaya yajapokuja, kwa maana Bwana yuko upande wangu. Lakini Geukia jirani yako mwambie, je, unaogopa? Akujibuje? Utajuaje kwamba hauna imani kabisa? Kama ni mtu mwenye maombi ya malalamiko, ujue hauna imani kabisa. Waangalie wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanalalamika, wanamwambia Bwana, Bwana, wanamwamsha. Je, ni sawa kwako kuona mimi mtoto wangu anakosa ada? Je, ni sawa kwako kuona tunaangamia? Watu wenye maombi ya kulalamika, Bwana, kwa nini hili limenipata? Unataka nipate nani? Kwa nini mimi Bwana? Kati ya watu bilioni ngapi sijui duniani? Kwa nini mimi? Unataka kwa nini awe nani? Ukiwa mtu mwenye maombi ya kulalamika, unalalamika kwa kila kitu. Baba, nimeshinda na njaa. Umesema ya kwamba wewe unatupa mkate wetu wa kila siku. Mkate wangu wa leo uko wapi? Mbona hujanipa? Na ukweli ni kwamba walokole wengi tupo katika hii level ya imani, level ya imani isiyokuwepo. Tunaamini tuna imani lakini hatuna imani. Na ukitaka kujua hauna imani, angalia matendo unayoyafanya unapopita katika changamoto ngumu. Imani yako inajaribiwa hapo. Je, unaamini? Angalia. Angalia ukifeli unakuwaje? Angalia mume wako akirudi nyumbani amekosa hela unakuwaje? Au akiwa amekukosea unazungumzaga naye vipi? Jiangalie, hadi hapo ulipo jitathmini. Huwa unaomba maombi ya namna gani? Biblia katika kitabu cha Matendo, natamani tusome lakini tutasoma Matendo 12. Inatuelezea kwamba Petro alikamatwa, akafungwa, akawekwa gerezani. Biblia inasema kwamba Petro alivyokamatwa, kanisa lilidumu katika kumwombea Petro. Kanisa liliomba kiasi kwamba Petro akatoka gerezani. Sawa? Milango ya gereza ikamfungukia Petro. Petro akahisi mbona kama naota, kumbe haoti. Akapita katika lango la kwanza, lango la pili, lango la tatu. Akaenda mahali ambapo kanisa lilikuwa likimwombea, akagonga. Movie inaanzia hapo. Roda kijakazi akakimbia, akasikia sauti, akatambua anayegonga ni Petro. Biblia inasema hivi, akarudi kwa furaha kwa sababu alikuwa ameamini maombi yao yamejibiwa. Tumeomba kwa muda mrefu, Petro ameachiliwa. Biblia inasema Roda akarudi kwa furaha, akifurahi kwamba nimejibiwa maombi, tumejibiwa maombi jamani. Petro yuko mlangoni, tumejibiwa. Wakamjibuje? Awe, wachanganyikiwa. Sio Petro huyo.
Labda ni mzimu.
Awe, hapana. Hauko sawa. Petro amefungwa? Ah, hauko sawa. Niliposoma ile andiko nikapata mashaka aina gani ya maombi kanisa lilikuwa linaomba. Kuna maombi ukiwa unaomba maombi yaliyochangamana na imani, majibu yako yanapofika mlangoni, lugha pekee unayoweza kuitamka ni lugha shukrani. Ni lugha kumwambia Mungu uhimidiwe, utukuzwe. Yamkini hili kanisa lilikuwa likiomba maombi kama ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiomba katika ile boti. Je, ni sawa kwako kuona tunaangamia? Je, ni sawa kwako Petro amefungwa? Amekutumikia Mungu kwa muda mgapi? Kwa nini umeacha amekamatwa? Mtu pekee ambaye Biblia inaonyesha kama alifurahi kwa sababu Petro ameachiliwa, aliamini katika majibu ya maombi yake ni Roda peke yake. Kanisa halikuamini. Na mpaka unaweza kusoma, hatuoni mahala ambapo kanisa lilitukuza Mungu kwa ajili ya Petro kuachiliwa. Hatuoni. Sijui, lakini Msukumo wa kuamini, hawakuwa wanaomba maombi yaliyoambatanishwa na imani ndani yake. Kumbe inawezekana kuna wakati tunaweza tukaomba, tukahisi tunaomba kwa imani, lakini isiwe kweli tunaomba kwa imani. Isiwe kweli tunaomba kwa imani. Mbele tutakutana na mtu mmoja alafu haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Luka tutasoma pia, taandika tu 17:56. Kumbuka hawa wote ni watu ambao wanamjua Mungu ama wametembea na Kristo. Kulikuwa na scenario Yesu alizungumza. Wanafunzi wake walipoisikiliza ile scenario wakasema, Yesu, kwa hii scenario tuongezee imani. Tuongezee imani, maana imani yetu ni chache sana. Tuongezee imani. Yesu anawajibuje? Yesu anawaambia, imani gani mnataka niwaongezee? Kwa sababu ninyi watu hamna imani yoyote. Kwa sababu kama mngalikuwa na imani hata punje ya haradali, mngeweza kuhamisha huu mlima utoke hapa mkauamuru kwenda baharini ukaenda. Kama mngekuwa hata na imani ndogo mno. Ina maana walikuwa wanaomba maombi yasiyo sahihi kuongezewa imani ambayo hawana imani ndani yao. Watoto wa mjini wanasema imani witch. Nataka uongezewe imani gani? Badilisha kuomba. Mbe Mungu nipe nguvu za kuamini, maana sina imani yoyote ndani yangu.
Sawa.
Niongezee, nisaidie kuamini, nipe nguvu za kukaa na kuongezeka katika imani. Wakati mwingine naweza tukawa tunaomba Mungu na ikuamini, Mungu anakuangalia, haoni theluthi ya imani ndani yako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mwenye uoga, uingiapo katika changamoto, una maombi ya kulalamika, na pamoja na maombi ya kulalamika bado hauamini na hauna matarajio, kwa sababu hata vile Mungu akikujibu bado unashangaa, unaona kama vile huo ni uongo. Hauna imani kabisa, hauna imani. Kiwango kingine cha imani ni imani haba ama imani dhaifu. Tutasoma hiyo Mathayo 6:26. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja tunaweza tukasema amen zilizoshiba. Kuna mtu anabarikiwa mahali hapa? Ni maombi yangu kabisa kwamba hili neno lisishuke bure, likatende yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako na maisha yangu. Mathayo 6 mstari ule tukianzia wa 26, Biblia inasema, waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, na yule ambaye anasema naenda kazini kuhangaika, naenda mahangaikoni, ukiona huo unaenda kwenye mahangaiko, ni mtu mwenye imani hapa. Unategemea nguvu zako mwenyewe na nguvu za Mungu kidogo. Lakini Yesu anasema hivi, kwa nini mnahangaika? Kwa nini mnahangaika? Hamjui ya kwamba mimi ninaweza nikawavika vizuri, kwa sababu ninao uwezo wa kuwavika mavazi. Hamuoni namna ambavyo ninavika maua haya mavazi mazuri kila siku, tena maua ambayo leo yapo, kesho yamechumwa. Si zaidi sana kwako wewe uliye mtoto wangu? Kwa nini unajisumbukia wakati u Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka kujua kwamba ni mtu unayejisumbukia na mahangaiko mengi, unafanya mambo mengi bila kumshirikisha Mungu. Tunaamini kwa sababu nina degree, nina uwezo wa kuandaa CV yangu nzuri, nikapeleka kwenye ofisi nikapata kazi. Tunasahau kuna mtu ambaye hakustahili kuwa malkia, anaitwa Esther, alafu Mungu akamfanya kuwa malkia bila kigezo chochote. Tunasahau Yusufu ambaye hakuwa na vigezo vya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, Mungu akamfanya kuwa waziri mkuu, kuwa juu ya wote ambao walikaa katika ile nyumba ya Potifa, watu wenye experience na uongozi. Mungu akamweka Yusufu kuwa juu ya wote ambao yamkini walikuwa na degree zao na experience zao katika masuala ya uongozi, lakini neema ya Mungu ikamtofautisha Yusufu, akapenya pasipopenyeka. Kinachotufanya tupenye mahali ambapo hapapenyeki ni nguvu ya Mungu ndani yetu na si elimu zetu. Na ndio maana leo kila maofisini unaweza ukakutana na watu ambao hawakustahili kukaa katika hizo nafasi, lakini Mungu ndo amewaketisha katika hizo nafasi.
Amen.
Hatujasikia habari za watu ambao wameishia darasa la saba wanamiliki viwanda, alafu wamewaajiri watu ambao wamemaliza degrees. Mungu ndiye ambaye anaweza kufanya moja kuwa 10 na 10 kuwa moja. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuvistahilisha visivyo na vigezo vya kustahili. Watu wenye imani haba wanahisi tunatakiwa kuwa na vigezo ili tupate nafasi fulani, ili tupate nafasi fulani. Kuna siku nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu fulani huko nje. Alikuwa ameajiriwa mahala fulani, na kazi zake ni kazi ambazo zinategemea yeye kufanya kazi nyingi ili apate hela nyingi. Alifanya kazi hizo kwa nguvu na kwa bidii kwa muda mrefu sana, lakini matokeo ambayo alikuwa akiyapata yalikuwa hayaendani na nguvu ambayo alikuwa anaitumia. Siku moja akadhamiria moyoni mwake, akasema mimi, alikuwa anafanya kazi katika wiki, alikuwa anafanya kazi siku 6. Akasema sasa nataka nifanye hivi, kwa sababu kanisani kwetu kuna ibada za katikati, nitakuwa nafanya kazi, naenda ofisini kwa siku 5, alafu hii siku moja nahakikisha nimeingia katika ibada za katikati za wapi? Za ofisini. Alivyoanza hivyo, kumbuka mwanzo alikuwa anafanya kazi siku 6. Alivyoanza siku 5 na moja kumpatia Mungu, akajikuta katika zile siku 5 amepata faida kubwa zaidi ya alivyokuwa anafanya kazi kwa siku 6. Akasema, kumbe hii inawezekanaje? Akasema ngoja niongeze tena, nifanye siku 4, alafu hizi siku 2 nimpe Bwana. Kwa akaenda kanisani, ile ibada katikati ya kwanza kama ilikuwa Jumatano kama ni Alhamisi sijui, na ya pili akafanya kazi siku ngapi? Siku 4 katika wiki. Akaona akapata faida zaidi ya alivyokuwa anaenda ofisini mara 5 kwa wiki. Akasema kumbe inawezekana. Akasema sasa nimeamua kufanya kazi kwa wiki mara 2. Hizi siku zote nitatumika ndani ya hekalu la Bwana. Mungu akamshangaza. Faida ambayo akawa anaipata ni zaidi ya alivyokuwa anafanya kazi siku Niambie kama si mkono wa Mungu. Niambie kama huo si mkono wa Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutumia wanajeshi watano kuwa wanajeshi 1000. Ndio maana anasema hivi, yeye anatumia vitu vichache, alafu vitu vilivyodharauliwa, vitu vilivyotengwa, vitu ambavyo havina heshima ili vimpatie utukufu.
Amen.
Nikajiuliza kwa nini Mungu alikuwa anasubiria huyu jamaa afanye kazi siku chache ili ajitwalie utukufu tofauti na wale waliokuwa wanafanya kazi siku 7. Na ndio maana Elia na wale manabii wengine wa uongo, mimi nahisi Mungu alikuwa anajisikia fahari sana mbinguni wakati wale manabii wengine walipokuwa wanalialia pale wanamuomba Mungu wao ashuke kwa moto. Mungu alikuwa anasema nasubiri zamu yao. Alafu mtu alikuwa ni huyu mmoja, Elia peke yake. Elia peke yake. Nampenda Elia, alikuwa na jeuri ya kimungu peke yake. Wamelia, wamejigaragaza, wamejichola, wamejifanyaje, shuka Mungu, shuka Mungu, shuka Mungu, shuka. Makelele mengi. Elia akamwambia, labda Mungu wenu amelala, mwamsheni. Kumwamsha Mungu wao, amka popote ulipo, amka, amka. Haamki, yuko likizo kalala. Sasa basi, ngoja basi tujaribu Mungu wetu. Akazungumza maneno machache, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Akashuka kwa moto na kulamba kila kilichopo pale. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Mungu anayejibu zaidi ya yale tuyaombayo ama tuyawazayo kwa kadri ya nguvu ya imani inayotenda kazi ndani yetu.
Amen.
Nimeenda wapi? Nilikuwa katika imani haba. Okay. Kwa hiyo utajuaje kama wewe ni mtu mwenye imani haba? Ukiwa ni mtu mwenye mashaka, watu wenye kutafuta logic itakayo boost kuamini kwamba akija mtu anaumwa cancer stage 4, utasema stage 4, naingia Google, cancer stage 4. Stage 4, hii hamna hii. Haponi, maisha hii. Hamna bwana. Kuna vitu tunabidi tumwangalie Mungu na kuna vitu tutumie akili. Kwa akili unaona stage 4 yani maana kila kitu kimeshalika. Maisha. Unatumia logic. Alafu anakuja mtu ana cancer stage 1. Una Google stage 1, Mungu anaweza kukuponya. Mungu mkono wake ni mkubwa. Hapa anaweza. Unatumia logic ili kuboost imani yako. Wamesema unafanya biashara wapi? Kwa kule Dar, wengi tunaijua Kariakoo kama sio wote, si ndio? Kule Dar sehemu ambayo ina biashara kubwa ni Kariakoo. Huku ni wapi kuna biashara sana? Mwanza. Wapi? Libeti. Libeti. Na sehemu ambayo kuna biashara chache sana. Wapi? Msagara. Mtu anakuja, nimesikia ndani yangu Mungu ameniambia tufungue biashara Msagara. Amefuata, umefuata dada. Wapi Msagara? Unasikia biashara gani? Nimeambiwa pale niweke Tigo Pesa. Na muamini Mungu. Yaani unawekeza milioni 2 yako Usagara? Dada, ndio tunamwamini Mungu, lakini Mungu ametupa akili. Mungu ametupa akili. Kaangalie pale Usheti. Libeti. Kaangalie Libeti pale. Au ni connectie na mtu pale dalali akutafutie. Lakini ndani yako unasikia kabisa Mungu amekwambia ufungue biashara Usagara. Tena anakwambia pale ambapo yani kushoto ana nyumba za watu, kulia ana nyumba za watu, kuna frame pale kati. Mungu anakwambia pale pale, ile ndio ya kwako. Unapiga logic zako. Itakuwa ni sauti yangu. Watu wenye imani haba. Yaani ili tuwe na imani ni mpaka Kuna patterns. Patterns kwa Kiswahili sijui ni kitu gani. Yaani kuna vitu vya kuunganisha ambavyo vinaweza sasa vikampa nafasi Mungu akafanya muujiza. Alafu unashangaa baada ya kutii ukaenda kweli ukafungua Usagara. Yule mwingine akakataa kutii akaenda kufungua Liberty. Wa Usagara akapata faida kuliko alienda kufungua Liberty. Huyo ndio Mungu anayeshangazaga kupita fahamu zetu.
Amen. Amen.
Huyo ndiye Mungu Bwana. Anafanya vitu ambavyo kwa macho ya damu na nyama, kwa akili zetu hatuwezi kufikiria. Mchungaji, niombee mwanangu ameingia katika mitihani ya form 2. Lakini si unajua mwanangu amepata 0 mwaka mzima. Ya, sielewi. Tumwombe tu basi tu apate tu hata cheti. Hata cheti tu. Yaani unamwambia mwanangu apate tu cheti. Unasema una imani na Mungu. Ana mtihani wa form 4. Tuombe tu asipate 0, apate 4. Unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu nakuomba mwanangu apate 4. Huo ni upumbavu. Nisamehe kwa kusema hivyo, hata Biblia inasema Mungu anafanya akili, amejifanya akili za dunia hii kuwa ni upumbavu. Unamwombeje mwanangu apate 4, nini, division 4? Kwa sababu alipata 0 0. No, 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 no. Ingia kwenye imani, ingia kwenye maombi, sema hehe. Yesu, tunasema naomba Bwana nakushukuru kwa ajili ya division 1 ya mwanangu katika jina la Yesu. Amen. Imekwisha kuwa. Najua ni ngumu eh? Wazazi wako wanaangalia sasa, unaelewa kweli? Hiyo ndio logic inayozungumza hapa sasa. Najua kuna mzazi anaangalia, dada una mtoto. Unaweka logic. Sawa, huyu dada hapa anapozungumza ni kweli Mungu anaweza akatenda miujiza. Lakini mjui mwanangu. Huyu dada mjui mwanangu, mwanangu kapata zero kwa mwana mpaka form. Anataka nimwamini Mungu. Unaona hizo logic zinazopita kichwani mwako hizo zinaashiria una imani haba. Haleluya.
Amen.
Nacheka kama mazuri. Yesu. Mungu aturehemu sana. Nasema Mungu aturehemu kwa sababu kutokuwa na imani ni dhambi. Tumemwekea mipaka mahali ambapo Mungu ilibidi atende mambo ya ajabu ya kutushangaza. Ni ngumu kiasi gani kuamua kuingia magotini na kung'ang'ana na Mungu kwamba usiponibariki siachi mkono wako, kama Yakobo alivyofanya. Yakobo hakustahili ile baraka, lakini Biblia inasema aling'ang'ana, akapigana ile vita. Ndio Mungu, najua mwanangu amepata 0 form 1 mpaka form 3, lakini katika huu mwaka wa form 4 nang'ang'ana na wewe liwalo na liwe mpaka kieleweke. Ndio najua nimepata hasara ndani ya miezi 5 ya hii biashara na nimelipa miezi 6. Huu mwezi wa 6 ninang'ang'ana na wewe. Nimelisikia neno lako ya kwamba unatenda mambo ya ajabu niking'ang'ana katika imani, nami ninang'ang'ana katika huu mwezi. Sitoki kwenye hii biashara mpaka kieleweke. Ni ngumu kiasi gani kumwamini Mungu katika kiwango hiko? Inagharimu nini kumng'ang'ana Mungu katika kiwango hiko? Dare to believe. Najua Mungu ni mwaka. Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28 na Mathayo 8 mstari wa 10. Biblia inasema Mathayo 15:21 na kuendelea. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yeye nani? Yesu hakumjibu neno lolote. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana Waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mstari wa 27 akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wake. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Mathayo 8:10. Mathayo 8 tuanze mstari wa 9, nasema hivi: kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza. Karabazia tarebra. Hili alitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa na kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile. Kama umegundua kitu hapa ni kwamba hao wote ambao Yesu aliwaambia kwamba wana imani kubwa ni watu ambao hawakuwa wanatembea na Yesu, hawakuwa wanafunzi wa Yesu, hawakuwa watu ambao wameketi na Yesu na kusikiliza mafundisho yake, lakini walizisikia habari za Yesu wakaamini. Yule mama akamwambia Yesu, ndio najua ya kwamba mimi si mtoto wako, lakini nakubali kuwa mbwa, nipe hayo makombo mwanangu apone. Yesu akamcheka akamwambia, sijawahi kupata kuona imani kubwa namna hii. Yule askari akamwambia kwamba Bwana, sema neno, hata hauhitaji kuja nyumbani kwangu, nipe tu neno nami niende nikalitamke, ninaamini katika neno litakalotoka katika kinywa chako. Hawa ni watu ambao si wanafunzi wa Yesu, si watu ambao wapo makanisani. Ndio maana utagundua kwamba kuna watu wengi wanamwamini Yesu wakiwa nje ya kanisa kuliko sisi ambao tuko mahali hapa. Siku moja nilikuwa ninasikia story fulani, mama yangu mlezi, Mama Silvia, alikuwa ananihadisia. Siku moja alikuwa nyumbani akasikia msukumo wa kwenda kumwombea binti fulani ambaye alikuwa anaumwa sana, jirani yake. Huyo binti alikuwa sio mlokole, ni wa madhehebu mengine, wala si Mkristo. Akafika katika ile nyumba, kwanza alikuwa anasikia uzito wa kwenda, uzito wa kwenda, baadaye akasema ngoja niende. Akaenda katika ile nyumba, akawaomba kuwaombea, akawaambia nasikia ndani yangu kukuombea. Na mtaa mzima ulikuwa ushaanza kuongea vitu vingi kwa habari ya yule mwanamke. Yule dada akasema, mama, siwezi kukataa maombi, niombee. Wakati anamwombea kulikuwa na watu dirishani wanamtazama kwamba nini kitatokea, je, atarukwa na mapepo ama nini kitatokea. Lakini yule dada akapona baada ya yale maombi. Alikuwa hawezi kukanyaga chini, hawezi kutembea, akatembea. Mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanachungulia dirishani akasikia, akayaona yale matendo ya Mungu, akasema moyoni mwake, hakika huyu ni Mungu. Huyo dada ambaye alizamia moyoni mwake alikuwa ni mtu ambaye alienda hospitali, hospitali akamwambia kwamba ana kansa ya damu, sawa. Akasema sasa kama Mungu ametenda kwa huyu, na mimi kwangu atashindwa kutenda katika hili. Kumbuka si mlokole wala si Mkristo. Akawaza akaondoka. Alikuwa anakaa mkoani, lakini yupo kule mkoani akasema, ngoja nirudi kwa yule mama ambaye alimwombea yule dada akapona akaweza kutembea. Akarudi akamwambia, mama, nasikia ndani yangu niombee nitapona, nimeambiwa nina kansa. Mama akasema, unaamini? Akamwambia ninaamini. Alimfuata mama usiku wa manane. Mama akasema ngoja Mume wake akamwambia, "Amna bwana, acha bwana, acha nimwombee." Alimwombea yule dada, anarudi kwenda kuangalia damu, anakutwa hana kansa, mpaka leo ni mzima. Imani kubwa. Tusimame. Imani kubwa. Yesu anasema kwamba tusipokuwa makini, watu ambao hawapo kanisani watatutangulia katika ufalme wa Mungu kama hatutaamua kuamini. Inasikitisha kwamba wanafunzi wa Yesu pamoja na kutembea na Yesu kwa miaka mingi na kuyaona matendo ya Yesu aliyoyatenda kwa watu wengine na kushuhudia miujiza mbalimbali akiponya, akifufua, bado walishindwa kumwamini Yesu anaweza akatuliza dhoruba. Wapo na Yesu ndani ya boti. Sio kwamba Yesu alikuwa hayupo kwenye boti. Ni kama ambavyo Yesu yupo katika maisha yako na kuna mambo yakitokea unachanganyikiwa, unasema Yesu uko wapi? Akati amekaa ndani yako, unamtafuta nje, uko wapi baba? Yuko ndani. Tunaomba sana hayo maombi ya Yesu uko wapi? Maombi ya Yesu uko wapi inamaanisha hauamini. You don't believe. Watu wanaomjua Mungu wao, kuna maombi hawawezi wakaomba, maombi ya mashaka ya kuuliza Mungu uko wapi, unanisikia, unaniona? Watu wenye imani ni watu ambao mara nyingi maombi yao ni maombi ya kutukuza Mungu na kutukuza nguvu za Mungu. Bwana, hata katika hili bado unabaki kuwa ni Mungu. Katika maji mengi hayatanigarikisha. Hayo ndiyo maombi ya watu wenye imani. Katika moto huu hautanigarikisha, wala mwali wa moto hautaniunguza, maana huu ndio urithi wangu niliye mwenye haki wa Mungu. Hayo ndiyo maombi ya watu wenye misuli ya imani. Katika msiba huu Bwana sitakuacha, kwa sababu najua katika kupoteza kwingi kuna kuzidishiwa maradufu. Je, si Mungu aliyesema ya kwamba anaweza kurejesha vilivyoliwa na nzige na tunutu? Je, si Mungu mwenye nguvu? Je, si Mungu mwenye uweza? Funika macho yako hapo ulipo. Mwambie Mungu, nihamishe kutoka kwenye kutokuamini niingie katika kuwa na imani kuu. Mwambie Mungu, nihamishe. Nimechoka maisha ya kutoamini. Maisha ya kutokuamini ni maisha ambayo yanajaa hofu, mashaka, mateso. Hofu na mashaka